Moja kati ya kitu muhimu sana kwa msanii ni muonekano. Tumeshuhudia wasanii wengi sana wakilizingatia hilo, hasa muonekano wa mavazi, lakini pia hata miili yao. Tumeona baadhi ya wasanii kutoka nchi mbalimbali wakienda kufanya surgery ili tu kuweza kuweka mwili wao kuonekana vizuri, lakini pia wengine tumeshuhudia wakienda gym kufanya mazoezi ili tu kuweza kuweka miili yao na kuonekana iko bomba kweli kweli. Lakini pia tumeshuhudia ya miongoni mwa wasanii hapa Tanzania ambao wanazingatia sana swala zima la muonekano ni DiamondPlatnumz. Unaona kwenye mavazi, kwenye mwili na vitu kama hivyo. Na kuna wakati pia tulimuona akienda kufanya check up ya meno yake ili tu kuweza kumaintain muonekano wa meno, kuweka meno kuwa sawa. Unaelewa unapokuwa msanii muonekano pia hata ndani ya kinywa lazima meno yaonekane yamekaa vizuri kimuonekano, hata rangi vile vile. Na akasema mwenyewe kuna wakati alikuwa ameanza kutumia yale meno ya bandia na akagundua kwamba meno yake yanaanza kupishana. Unajua anapovaa yale meno inapelekea pia baadhi ya meno kuanza kupishana na kuwa na mpangilio mbovu, na akaacha kutumia kwa sababu pia yalianza kulegea. Kwa hiyo walimpatia matibabu na kumshauri kwamba aache kutumia vile vile kuweka meno ya bandia kwa sababu pia kiafya kwenye kinywa sio salama. Na tunafahamu right now yupo kule SA kwa ajili ya kuandaa albamu yake, na tunaelewa amekuwa akiposti mara kwa mara tukiona akiwa wanafanya maandalizi makubwa kwelikweli na kolabo na wasanii kutoka huko alipo. Sasa pia kuna hii video ambayo nimeiona mtandaoni inamuonyesha Mondi akiwa ameenda kwa madaktari. Hawa ni madaktari wa meno, na kama kawaida yake amekuwa akizingatia sana suala la afya yake, lakini pia kama nilivyokuambia ni mtu ambaye anapenda sana muonekano wake, na ameenda hapa anafanya check up kwenye kinywa na hii anaweka meno yake sawa. Unaelewa baadhi ya watu wengi sana wamekuwa wanapuuzia afya ya kinywa. Tunaona wengi wakienda wakifanya tu check up ya vitu vingine, ataangalia damu, ataangalia labda mapigo ya moyo, ataangalia sukari na vitu vingine, lakini wengi wanasahau sana kuangalia meno, afya ya kinywa. Kwa msanii tunaelewa lazima uzingatie kila kitu, lakini pia kwa mfano kwa upande wa warembo mamodo, wao pia wamekuwa wanazingatia sana swala la muonekano wa kinywa. Meno lazima yaonekane vizuri kwa mwanamitindo yoyote yule, ili unapokuwa unacheka mbele ya watu, watu waone tabasamu nzuri. Kwa hiyo pia Chibu ni miongoni mwa watu ambao wanazingatia sana afya ya kinywa. Kwa hiyo tunaona kwenye hii video hapa ameenda kuangalia meno yake ili kuweza kumaintain muonekano wa meno hata anapocheka mbele ya hadhara ya watu, mbele ya mashabiki, uweze kuona tabasamu la kutosha kutoka kwake, au sio? Na kuachia kwa ufupi video iangalie, alafu tu wewe utoe maoni yako. Unaonaje kile ambacho Chibu anakifanya kuzingatia afya ya mwili wake, kila kitu, meno na vitu kama hivyo? Achia maoni yako, lakini pia kubwa salia hapa hapa kwa taarifa nyingi zaidi.
What is it? Open up my X-ray so I can just take an X-ray and see what looks like. I want to show you something. Just put this down for a second. Smile for me. You won't feel anything. Blowing some air and drying. I want to just give you an idea of what your chin can look like. What is it? Open up my X-ray so I can just take an X-ray and see what looks like. I want to show you something. Just put this down for a second. Smile for me. You won't feel anything. Blowing some air and drying. I want to just give you an idea of what your chin can look like. What is it? Open up my X-ray so I can just take an X-ray and see what looks like. I want to show you something. Just put this down for a second. Smile for me. You won't feel anything. Blowing some air and drying. I want to just give you an idea You something. Just put this down for a second. You won't feel anything. Blow this up air and dry. I want to just give you an idea of what your chin can look like. Please open up my X-ray so I can just take an X-ray and see what looks like. I want to show you something. Just put this down for a second. You won't feel anything. Blow this up air and dry. I want to just give you an idea of what your chin can look like. Please open up my X-ray so I can just take an X-ray and see what looks like. I want to show you something. Just put this down for a second. You won't feel anything. Blow this up air and dry. I want to just give you an idea of what your chin can look like. Please open up my X-ray so I can just take an X-ray and see what looks like. I want to show you something. Just put this down for a second.